Ya, leo nataka tuanze na hili swali. Hivi shida hasa inakuwaga ni nini kwa baadhi ya wasanii wa Tanzania wakienda nchini Kenya kwenda kufanya show kunakuwa na vurugu, eh? Tuliona Diamond Platnumz kwa mwaka jana wakati yupo on the stage akijiandaa na show, tuliona Willy Paul kuna namna ambayo aliingia katika stage na kuweza kuleta vurugu. So show hiyo ya Diamond Platnumz iliahirishwa, eh? Vitu kama hivi hapo. So katika sherehe za kufunga mwaka tunafahamu Alikiba alikuwa nchini Kenya katika tamasha la Raha Fest. So Alikiba ni moja ya wasanii ambao wamekuwa ni wasanii pendwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa kutokea nchini Kenya. So kuna mengi yamekuwa yakiendelea huko, lakini unaambiwa Alikiba wakati yuko on the stage aliweza kurushiwa mabomu ya machozi na baadhi ya mashabiki, moja ya kitu ambacho kilimfanya Alikiba ashuke kwenye stage. Lakini yote kwa yote, mwana kama alirudi tena kwa mara ya pili na kuweza kutoa show, kupiga show ya nguvu, show ambayo imekuwa ni stori kubwa sana nchini Kenya. So unaambiwa licha ya mabomu ya machozi yaliyorushwa kwenye show ya kihistoria ya kuagwa kwa mwaka 2024 kwenye venue ya Nairobi Garden, Kenya. So Alikiba bado alirudi kwenye stage na kushusha live performance ya viwango vya kimataifa. Wakenya wametengeneza hashtag ambayo inaitwa #AlikibaTookOverRahFest na ipo trending namba 4 kwenye mtandao wa X. Alikiba Raha Fest performance ipo trending namba 6 kwenye mtandao wa X. Maana yake ni kati ya masuala yanayozungumziwa zaidi nchini Kenya. Mapenzi ya Wakenya kwa Alikiba yamezidi kipimo kama mwanadada huyu alivyoandika kwenye X. So huyu mwanadada alikuwa ameandika hivi: Alikiba aliteka show kwenye Raha Fest akionyesha ujasiri na uvumilivu pale ambapo wengine wangekata tamaa. Kurudi kwake baada ya moshi wa mabomu ya machozi kulikuwa na ushahidi wa kweli wa kujitolea kwake kwa mashabiki wake, ameandika mwanadada ambaye anafahamika Eva Kwamboka, ambaye ni ex influencer. So ilikuwa hivyo katika tamasha la msanii Alikiba huko Kenya. So aliweza kutupiwa mabomu ya machozi, lakini ndo kama hivyo unaambiwa bado aliendelea, alipiga show moja ya kibabe sana ambayo imefanya izungumzwe sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ya huyu mwanadada Eva aliyekuwa ameandika, wangekuwa wasanii wengine wangeshatoka nduki au wangekimbia. Hapa nahisi alikuwa amemention ile issue ya Diamond Platnumz huko huko Kenya alivyokuwa ameletewa vurugu na Willy Paul. So Diamond yeye alitoka nduki ya kuweza kupiga show, vitu kama hivi hapo. So lakini Alikiba kama unavyoweza kuona, pamoja na vuguvugu la hapa na pale, mwana inasemekana alirudi tena kwenye stage na kuweza kutoa show moja ya kibabe. Ya, pia unaambiwa hii sio mara ya kwanza Alikiba kuperform nchini Kenya. Kwa mara nyingine Wakenya wamejitokeza kwa idadi kubwa kwa ajili ya mfalme Alikiba. So Raha Fest ni waandaji wakubwa wa show zenye hadhi ya kimataifa. So hizi hapa ni moja ya comment, baadhi ya watu huko kwenye mtandao ya hizi ni baadhi ya comment, baadhi ya watu huko kwenye mtandao wa X wakiwa wana appreciate kile ambacho kilikuwa kimetokea wakati Alikiba alikuwa anafanya show nchini Kenya. So vitu kama hivi hapa, si unaona kama hapa huyu alikuwa ameandika Alikiba killed the show at Raha Fest, powering through the chaos and tears to deliver on unforgettable performance. His return to the stage prove he is the true king of the night. So hashtag Alikiba took over Raha Fest, Alikiba Raha Fest performance, vitu kama hivi hapo. So ipo hivyo, naambiwa hii Alikiba took over Raha Fest imekuwa ni hashtag ambayo imekuwa noma sana, eh? Hashtag ambayo imekuwa inatumika na watu wengi, baadhi ya mashabiki wengi kutokea nchini Kenya. So ipo hivyo, kama unavyoweza kuona pa on the trending hii ya Alikiba hapa iko nafasi ya 4 nchini Kenya. So pia ipo nafasi ya 6, vitu kama hivi hapo. So hapo utagundua Alikiba ana nguvu kiasi gani kwenye mitandao ya kijamii au ana mashabiki kiasi gani kwa huko Kenya. So ipo hivyo. Nikukumbushe mdau kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. So hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.